Blaza. Kama kawa niambie.
Bwana, furaha imekuwa kubwa sana.
Oa sana.
Mlipoteza jana, Simba wakaongea sana.
Sisi ilikuwa mechi ya kirafiki.
Sisi bwana ile sisi tumewaachia tu au vipi bwana, kwa sababu wale jamaa zetu kwa tukasema mambo asiwe mengi, nyewe jitangazeni na nyie. Ila la leo sasa hili bila ukwaju tumeliona hapa, bila visheti au vipi bwana, tumeona vijana wamekaza nini. Ila sisi tunazosema Azamu mnajua, msisubiri eti mpaka mpewe si namna gani vipi, nyie wenyewe timu kubwa, kwa hiyo mnajiweza. Kwa hiyo mimi sina la zaidi blaza, nina furaha sana maana kiporo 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 Blaza, inatosha, inatosha wangu, inatosha.
Kimechacha. Kimechacha. Kimechacha.
Pointi ya msingi leo ni kuona Simba anakwama.
Ndio maana yake.
Na amekwama.
Ndio maana yake.
Kwa maana hiyo furaha ya mwananchi kwanza. Simba anakwama. Leo kakwamisha. Kimechacha.
Kiporo.
Kimechacha.
Bado El Ahly. Yaani hii ni mwanzo kama yani jamani, Simba bila makando kando hakuna timu. Yaani bila makando kando hakuna timu. Juzi kwenye Dodoma Jiji Tigo Pesa imetembea wamepata goli papatu papatu wameshinda. Sasa leo watoto wakaambia sisi tunapiga mpira. Refa akawapiga beba beba penati pale tuta, kipa katoa. Au sasa tunawaambia hivi, hii biashara yao ndio imekwisha. Namungo wanamletea, wanamharibia hapa hapa. Yaani Namungo wanamharibia Simba hapa hapa. Game inayofuata sasa kwa AS Vita anakufa, anakwenda kwa Al Ahly anapiga saba saba. Tutaongea Kiarabu. Mimi naambia mashabiki wa Simba jamani, huu mwaka watulie tu kwanza uwanjani, wasio wanakuja, maana wataendelea kupata aibu kila kukicha, yani kila siku zinavyozidi kwenda. Wakija uwanjani ndivyo aibu inavyozidi kupata.